Look at that.
Tazama hiyo.
You must be confidential
Lazima uwe msiri kama kiongozi.
as a leader. Si ati mmeongea kitu na bishop na overseer kwa nini kwa ofisi.
Si kwamba ukiongea jambo na askofu na mwangalizi katika ofisi,
Umeshaingia ama na overseer kwa ofisi yake huko, senior pastors huko kwa ofisi yao, alafu wewe umepata hiyo maneno unakimbia nayo kwa kondoo, unamwambia imagine ni askofu wangu ndiye alisema, overseer wangu, senior pastor wangu.
ya kwamba ulishatoka katika ile afisi ukakimbia katika kondoo ukasema, wazia huyo ni askofu wako aliyesema, na wewe ni mchungaji unaenda kwa kondoo.
Na wewe ni mchungaji, unaenda kwa kondoo. Masengenyo kali sana.
Masengenyo kale aina gani?
Let me tell you, there is masengenyo ambayo wachungaji wameirembesha mpaka imekuwa holy kwao.
Yes. Wacha nikaanza kuambia ya kwamba kunayo aina fulani ya masengenyo ambayo wachungaji wameweza kuirembesha zaidi ikafanyika kuwa takatifu kwao.
Unasikia mchungaji anasema, it is not good to speak about somebody, but anyway, let me just tell you.
Unasikia mchungaji akisema ya kwamba si vizuri kuzungumza kuhusiana na mtu fulani, lakini hata hivyo niambie tu,
Hey! Wachungaji wanarembesha dhambi.
wachungaji wamerembesha dhambi, wanarembesha masengenyo.
Wanarembesha masengenyo. You know, I don't want to talk about it, but anyway, let me just tell you.
Unajua hata hivyo sitaki kuizungumzia, lakini hata hivyo niambie tu, lakini hata hivyo si vizuri kuzungumza kuhusu mtu ambaye hayuko mali yake, ya kwamba amejipa ujasiri
But it is not good to speak about somebody who is not here. Amejipea confidence ya kwamba nimewachilia masengenyo sasa.
ya kwamba nimeachilia masengenyo sasa,
It is not good to speak about somebody,
ya kwamba si vyema kuzungumzia kuhusiana na mtu fulani ambaye katika njia ile yote, lakini hata hivyo acha tukaanza kumzungumzia kumuhusu, kumaanisha mchungaji, kiongozi wa injili,
but in any way, let us talk about him now. Meaning, a pastor, a leader of the gospel, has despised and dismissed the scripture.
ya kwamba ameidharau na kuiweka kando maandiko,
Na sasa anarembesha uongo na masengenyo in the name of the scripture.
na sasa amerembesha uongo na masengenyo katika jina la andiko.
Look at that.
Tazama hiyo.
Sema, hapana.
Anasema hapana.
You know, hata mimi pia nilisikia hiyo maneno.
Unajua hata mimi niliweza kusikia yale maneno,
Lakini the Bible says we should not talk about somebody.
lakini Biblia inasema kwamba tusizungumzie kuhusu mtu fulani, lakini naenda kukwambia yeye ambaye aliniambia hayo maneno.
But I want to tell you who told me that, they told me that thing. Hallelujah.
Hallelujah.
Ni wajuaji. Wachungaji ni wajuaji.
Yaani wachungaji wamekuwa wajuaji.
They are very crafty.
Yaani wao ni wajuaji wajanja kabisa.
They know the sheep will rebuke them.
Wanajua kwamba kondoo watawakemea.
So wanakuja as angel of light.
Kwa hivyo wanakuja kana kwamba wanasema kwamba hatuendi kuzungumzia hilo jambo, lakini ndani ya moyo wanataka kuisikiza.
Wanasema, don't want to discuss that thing. Kumbe inside they are, they want to hear it. Sitaki kusikia hiyo maneno.
Na kwamba mimi sitaki kusikiza hiyo maneno,
Lakini ndani ya moyo wao wanataka kuisikia.
lakini ndani ya moyo wanatamani sana kusikiza.
Wanapenda kusikia sikia.
Wanapenda kuisikia.
Mchungaji ambaye anapenda kusikia sikia anaga time ya kutengeneza injili.
Mchungaji ambaye anapenda kusikiza sikiza, ambaye ananga wakati, hana wakati wa kupendekeza injili, hana wakati kabisa, lakini anaelekea katika mtandao wa WhatsApp ya kwamba je, umeona nani ameweka stickers?
Ana time. Da kidogo kwa WhatsApp. Umeona nani ameweka status nini? Labda wanapigana.
Na hata bado wanapigana,
Venye ameweka status ni ya kilio.
ya kwamba ameweka status hii ni ya jioni.
Anajua mpaka kujua kama mtu analia na yuko na yeye na ameandika tu kwa status.
Anajua kuelewa kama mtu analia na hata huyo mtu hayuko na yeye.
They don't have time for the gospel.
Hawana muda ni kwa ajili ya injili.
Greet your neighbor.
Msalimie jirani wako,
Mwambie, do you really have time for the gospel?
muulize kwamba je, wewe kwa hakika unao wakati ni kwa ajili ya injili?
Hallelujah.
Hallelujah.